Karibu sana sana katika sehemu ya 67 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako nami DirectorOen, na hii ikiwa ni sehemu ya 67. Katika sehemu ya 66 tuliishia pale ambapo Jimmy ameingia katika mikono ya Jovita na hata anaweza kumpa siri juu ya kifo cha mama yake, lakini pia juu ya kifo cha mtoto wake wa kumzaa Vicky, kwamba yeye ndo aliyekisababisha kufikia pale. Lakini pia mwandishi anaamua kutueleza jinsi kifo cha Vicky kilivyokuwa. Ilikuwaje mpaka Vicky akaweza kuuawa? Ni hapa tunapoanza. Jinsi ilivyokuwa kifo cha Vicky. Zilipita siku nyingi tangu Vicky apingane na Dr. Isaac kuhusiana na suala la kuruhusu dawa zenye madhara kuweza kuingia katika taifa. Vicky akiwa anarejea nyumbani kutokea kazini, ikiwa ni usiku mara baada ya kazi kuwa nyingi, akakutana na mama yake sebuleni ambaye alikuwa akimsubiri kwa hamu. Afadhali mwanangu umekuja, maana nilikuwa na hofu sana. Jovita alizungumza huku akinyanyua kwenye moja ya sofa aliyokuwa amekalia na kumfuata Vicky. Hofu ya nini mama, wakati umeniwekea walinzi wa kunilinda popote niendapo? Vicky akazungumza huku akimtazama mama yake usoni. Ni kweli mwanangu, lakini pamoja na hayo yote, Mungu anaweza kufanya lolote. Kwa hiyo unakuwa na hofu na mipango ya Mungu? Sio hivyo binti yangu. Sio hivyo binti yangu mpendwa. Kumbe mama, mimi naomba nikalale maana nimechoka kweli. Vicky akazungumza akishika kichwa chake sambamba na kuanza kuondoka kuelekea chumbani kwake. Ghafla, Vicky mwanangu, Jovita akaita. Vicky akasimama na kugeuka. Jovita akazipiga hatua kumsogelea, akamfikia. Vicky mwanangu, ningependa ufahamu kuwa sisi ni wazazi wako na unapotukatalia kila tulilolipanga kwa manufaa ya kwetu wenyewe, tunakuwa hatuna la ziada zaidi ya kuumia. Naomba binti yangu ukubali kusaini. Jovita akazungumza kwa sauti ya upole akimtazama binti yake. Mama, nimeshakuambia mimi ni mtu mzima, nafahamu nzuri na mbaya. Ninyi kunisomesha ni haki yenu na hata kunitafutia kazi pia. Msiingize vivuli vya hayo yote ili mimi nikubali kuwatumikia jambo ambalo linaweza kuwa na madhara kwa wengi. Hebu fikiria mama, kama hiyo dawa ikiua rafiki yako, shangazi yako au ama mtu wako yoyote wa karibu, pengine hata mimi, nini itakuwa faida yake mama? Mbona ninyi ni wabinafsi hivi? Vicky alizungumza kwa kupandisha sauti akimaanisha kukerwa na swala lile. Haitoweza kutokea watu wa karibu kutumia dawa hiyo, kwani tutachukua tahadhari kwa kuweka alama za dawa hizo. Hata kama mama, unafikiri nini kuhusu maisha ya hao watakaozulika na hata kufa kupitia dawa hizo? Kwa kweli hapana mama, njoo na idea nyingine chanya, lakini si hii. Vicky akazungumza kwa hasira huku akigeuka tayari kwa kuondoka. Mara akaungana na baba yake aliyekuwa ameshafika eneo hilo. Oh, sorry daddy, akazungumza Vicky huku akimkwepa baba yake na kuelekea chumbani kwake akiwa akakasirika. David akamsogelea Jovita. Punguza jazba mke wangu, raha sisi wangu, mahabuba wangu. Mavi yetu wenyewe hayawezi kutuchafua msamba, lazima tuyaoshe, ikiwezekana hata kwa maziwa. David akazungumza huku akimkumbatia Jovita. Tutafanyaje mume wangu? Jovita akauliza kwa sauti ya mahaba huku akimtazama mumewe usoni. Ni njia ile ile waendao wapinga kazi wetu wote. Jibu hilo lilimfurahisha sana Jovita ambaye naye mawazo yake yalikuwa ni hayo hayo, kuua. Akajikuta akitabasamu. Mipango ikaanza kupangwa. Vicky akiwa nyumbani kwao amejipumzisha kitandani baada ya kutojisikia kwenda kazini kwake, mara simu yake ya mkononi ikaita. Ilikuwa ni namba ngeni, akapokea. Hello. Hey, habari. Dr. Isaac? Vicky akauliza baada ya kusikia sauti hiyo. Ndiyo, upo wapi saizi? Nipo nyumbani. Ah, kuna jaribio moja inabidi uende ofisini kwa ajili ya kukamilisha. Mimi sitotokea. Kila kitu nimekuwekea ofisini kwako. Maagizo kutoka katika simu hiyo ambaye mpigaji alimuhisi ni Dr. Isaac yalitolewa. Simu ikakatwa baada ya kuelewana. Vicky akapata wasiwasi kidogo, lakini hakuwa na budi kwenda. Akajiandaa. Baada ya muda akawa tayari ameshamaliza maandalizi. Akaingia ndani ya gari ambalo alipelekwa moja kwa moja hadi hospitali ya taifa Muhimbili ilipo ofisi yake. Akashuka kwenye gari ambapo alisindikizwa hadi nje ya ofisi yake. Mnaweza kwenda, nitawaita nikiwa tayari, alizungumza Vicky akiwaambia walinzi wake wakati amri. Kwa kweli Vicky japokuwa alikuwa akitoka katika familia ya kitajiri na kiongozi, lakini hakupenda kulindwa lindwa.
Mara kibao alijitahidi kujiweka mbali na walinzi hao, lakini ilishindikana kutokana na amri ya kulindwa kutoka kwa baba yake. Basi aliishi nao hivyo hivyo tu, huku wakati mwingine akiwatoa mahali alipo, ikiwa mahali aendapo hataki wawepo. Viki akatoa ufunguo kwenye mkoba wake na kufungua mlango wa kuingilia ndani ya ofisi yake. Akaingia. Akaufunga mlango baada ya kutohitaji usumbufu wa kazi aifanyayo ndani humo kwa wakati huo. Baada ya kufunga akageuka na kuelekea kwenye siti yake, lakini alishangaa kumuona mtu akiwa amekaa kwenye siti yake huku miguu yake akiwa amenyoshea kwenye meza na mkononi amevaa gloves akipiga makofi. Viki alishangaa sana, iweje mtu yule hawezi kuingia ndani humo wakati mwenye uwezo wa kuingia humo ni yeye tu pamoja na Dr. Isaac mwenye funguo za ofisi hiyo pia. Mtu yule ambaye alikuwa na mwili uliojazia akanyanyuka pale na kumsogelea Viki aliyebaki na bumbuazi. Nimekuja hapa kwa malengo mawili tu. Moja ni kusaini mkataba wa uzalishaji dawa wa kampuni ya Joda na pili ni kuondoka na roho yako. Mtu yule alizungumza huku akizidi kumsogelea Viki aliyekuwa akijirudisha nyuma kadri mtu huyo alivyokuwa akizidi kumsogelea. Mkononi mwa mtu huyo kulikuwa na karatasi moja na peni. Siwezi kusaini upuuzi, Viki alizungumza kwa ukali huku akipiga kelele kuomba msaada. Umesahau kuwa ofisi yako ni chumba maalum ambacho hakitoi sauti ndani kuelekea nje? Leo ni mimi na wewe tu, mtu huyo akazungumza huku akishika nywele ndefu za Viki baada ya kumfikia. Nimesema niache, baba yangu akipata taarifa hizi hatakuacha. Mtu yule akaangua kicheko baada ya maneno hayo kutoka katika kinywa cha Viki. Kama ulikuwa hujui walionipa kazini wazazi wako mwenyewe. Mtu huyo asiyejulikana alizungumza huku akimkazia macho Viki. Viki akabaki ameduaa kabla hajashtuliwa na kipeps cha mdomo. Alitoa ukelele uliomfuatia kuvuja damu mdomoni baada ya kudondoka chini. Mtu yule akamsogelea na kumshika nywele na kumnyanyua. Utasaini au hutasaini? Akamuuliza huku akimtazama kwa macho ya ukali. Viki hakuweza kujibu lolote zaidi ya kumwangalia usoni mtu huyo kwa macho ya huruma. Mtu yule kwa ghadhabu na hasira akanyanyua juu mguu wake wa kulia uliovaa Travolta mithili anataka kupiga kwata na kuushusha kwa nguvu kwenye mguu wa Viki uliovaa viatu vya wazi. Ni kelele tu ndizo zilikuwa zikisikika ndani ya chumba kile, huku Viki akiugulia maumivu yale kwa kutapatapa chini. Hakuweza kutokwa na damu, lakini damu hizo zilivujia vidoleni mwake. Karatasi zile pamoja na peni akazitupa pembeni yake pale chini alipo Viki akiugulia. Saini mpuzi wewe! Sauti ya kibabe iliyojaa hasira ikanena huku ikifuatiwa na teke la mgongo lililompata Viki mgongoni. Kwa huzuni na maumivu ya mateso akajikuta akiokota peni ile huku akilia kwa uchungu, akaanza kusaini karatasi zile kila sehemu alipohitajika, kila sehemu iliyohitaji saini yake. Baada ya kumaliza, mtu yule akazichukua na kuhakikisha. Viki alibaki pale chini akilia kwa uchungu, uchungu wa nchi yake. Lakini kabla hajafanya lolote akashtukia kamba iliyopita katika shingo yake ikikazwa kwa nguvu na kumkaba. Kamba hiyo iliendelezwa kushikwa na mtu yule, kukaba shingo ya Viki, kumnyima hewa hadi pale roho ilipoacha kiwiliwili baada ya kutapatapa sana. Mpuuzi wewe! Yaani mtoto wa kuzae wenyewe halafu wasumbue? Akazungumza mtu huyo huku akiachia kamba hiyo katika shingo ya Viki na kusimama juu. Akachukua kitambaa na kuanza kufuta damu mdomoni mwili wa Viki. Baada ya hapo akasogeza meza karibu na feni, kisha akapanda, akaifunga kamba ile juu ambayo tayari ilikuwa na kitanzi. Akaubeba mwili wa Viki na kuupachika taratibu kwenye kitanzi cha kamba ile ambayo haikuwa imara sana. Baada ya kuhakikisha Viki ananing'inia, akamuacha pole pole, akaondoa meza ile na kuirudisha mahali pake. Akapanga vitu vizuri ndani mule. Akafungua mlango na kuishia bila wasiwasi, kwani hakukuwa na mtu eneo hilo, kwa kuwa mchezo ulichezwa na watu wengi ikiwemo Dr. Isaac aliyekuwa akitetea uhai wa mkewe. Lakini hata hivyo haikusaidia, na yeye baadaye alikuja kujiua mara baada ya mke wake aliyekuwa akimtetea kuuawa. Hivyo ndivyo mwanadamu mzalendo aliyejitoa kwa nchi yake alivyokufa kikatili. Itaendelea. Naam, huo ni mwisho wa sehemu hii ya 67 ya simulizi yetu nzuri, Mapungufu ya Maisha Yangu. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 68 kuweza kujua hatima ya maisha ya Jimmy ilikuwaje.
Ikiwa kama mtoto wa kumzaa kabisa mwanadada Jovita anamuua kwa namna kama hiyo, je, huyu ambaye ni mtoto wa adui yake itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 68 kuweza kujua nini kiliendelea.